Kuona habari hapo mjengoni, anaitwa Nila Malongo, nimekuona unatokea Arusha, na hii sare imetumiza sana mashabiki wa Simba, lakini wanasema wachambuzi nawapa hai hapo studio, afu unasema Kasongo yeye mobali nanga Kasongo ngana weo, alafu unasema songa libala imekula kwako, Arajiga good performance na kupongeza. Nianze na Peter hapo. Shabiki huyu anamaliza kwa kumpongeza Arajiga, mwamuzi wa mchezo wa jana. Wanasema yeye amesema ni good performance, na mashabiki wengine wengi nimewasema wanamsifia Arajiga kwa kuchezesha mchezo ule wa jana Mzizima Dabi. Mi nikawaza nikasema Arajiga angefunika penalty angekuwa naye mbovu. Ama angeteleza kidogo naye angeingia kwenye mfumo ule ule, lakini matokeo yangekuwa pia mabaya kwa Azam, inawezekana asingepongezwa, angelaumiwa. Labda nianze kumuuliza Peter Passion kwa pambano lile, mchezo ule kwa dakika 90 pale Benjamin Mkapa, ulikuwepo pale live kabisa na timu yako. Arajiga aliumudu ule mchezo ama kuna sehemu pia unahisi naye alipuyanga? Kuna wakati sasa baada ya michezo tupite pia kuwatazama na waamuzi hao ambao wamepewa dhamana. Maana sio tu wakiteleza ndo wabebeshwe lawama ama zigo la lawama zima zima.
Shida ya Arajiga ilikuwa ni nini kwenye mechi?
Ndio mimi nimekuuliza wewe umemuona?
Hakuna shida yoyote.
Hakuwa na shida yoyote.
Hakuwa na shida yoyote.
Okay. Kwa hiyo alichezesha vizuri na anastahili kupongezwa.
Yeah, mimi sidhani kama kulikuwa kuna shida kwa Arajiga.
Hakuna, kuna sehemu mtu kapata penalty akaficha.
Hayo ni mistake ambazo zikatokea, sio kwamba kila mguso ndani ya penati unastahili kuwa penati.
Ndio.
Yeah, sio kila mguso.
Ila kuna wakati mtu katenga tatu.
Inawezekana, lakini sio kila mguso unastahili kuwa penati.
Utenge penalty.
Au nikitumia neno unastahili ni neno zuri sana. Sio kila mguso ndani ya penati unamshawishi mwamuzi kutengeneza penati.
Ndio. Kutenga penalty. Katika 100% za mchezo ule, unampa zote mwamuzi wa jana ama kuna unampa asilimia ngapi?
Zote nampa.
Zote 100. Tuanze na ule mchezo ulivyouona. Nilimuuliza Dachi, Azam alikuwa bora wapi mpaka anamuini Simba? Wewe unahisi Simba jana alikuwa na madhaifu na mapungufu sehemu gani mpaka ule mchezo unamalizika kwa sare ya 2-2 ya makocha Fadlu? Ni kweli alikuwa mwoga, hakuwa na uthubutu katika mchezo wa jana, ni kama aliwaogopa sana Azam?
Unajua Makoa, huu mpira una mawanda mapana sana.
Ndio. Ndio.
Macho, ubongo, fikra zinatofautiana.
Macho zinatofautiana.
Yaani utakavyoangalia mpira wewe Makoa, atakavyoangalia Kaduguda na Peter Passion na Dachi tofauti.
Ndio. Ni tofauti. Tofauti.
Yaani kuna mtu anaangalia mpira kwenye matukio. Kuna mtu anaangalia mpira magoli. Kuna mtu anaangalia mpira mchezaji anayempenda, amepiga chenga hajapiga chenga.
Ndio.
Ndio utofauti unapokuja hapo. Master wa mechi ya jana alikuwa ni Rachid Taoussi, mwalimu wa Azam FC.
Ndio.
Namna aliweza kustudy timu ya Simba, namna ambavyo wanacheza, si ndio?
Game. Ndio.
Akaweza kufanikiwa. Watu wanasahau kwamba huyu mwalimu ndio mwalimu ambaye kwenye Big Four mpaka sasa amechukua alama 7.
Ndio.
Yaani huyu Rachid Taoussi kwa timu ambazo ziko kwenye Big Four pale kwenye ligi yetu ya Tanzania bara kachukua alama 7, kachukua 3 kwa Yanga, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Kachukua 3 kwa Singida Black Stars, kachukua 1 kwa Simba, kapoteza 3 kwa Simba.
Tausi huyu huyu.
Huyo huyo Tausi. Watu wanasahau kwamba katika hizi alama amempiga Yanga ambaye kwa sasa anaongoza ligi, kampiga Singida Black Stars, kachukua sare kwa Simba jana.
Ndio.
Maana ukiplus anachukua alama 7 na michezo miwili na ana michezo miwili na ana mchezo na Singida, si ndio?
Ndio.
Na mchezo na Yanga pia.
Na Yanga pia.
You never know nini kitatokea tena katika michezo hii. Kwa nini nasema hivi? Rashid ni master tactic vizuri sana.
Ndio.
Namna ambavyo aliamua kuigroup mechi yake siku ya jana ni kutoka kwa mipango tu. Bana, tunagawana zone. Hii zone 1 nataka nimuone Sila, zone 2 nimuone Nasoro Sadon, nimuone pia na Idi Nado. Nyote mna spidi. Fullback ya kulia na kushoto za Simba zina sprint kwenda kushambulia. Tutumie hizo gap ambazo wanatoka wao, tupitie mipira hiyo. Nani wa kuswitch mipira mirefu? Timu ya Azam ilikuwa inamkosa Mtasingwa Adolf. Unanielewa hicho kitu? Kumkosa Mtasingwa, mwalimu alikuwa aliopt kumtumia mtu kama Adolf, kumtumia mtu kama Kamis Akaminko, James Akaminko.
Ndio.
Wakati huo Yahya bin Zaidi yuko juu yake, lakini Yahya sio mzuri kwenye kuhamisha mipira kutoka zone 1 kwenda zone 2.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mwalimu alimswitch Faisal kutokea namba 10 kuja chini, au anafanya diagonal passes kutoka zone 1 kwenda zone 2, na akafanikiwa kufanya hicho kitu. Ndicho kilichozaa bao la pili La Azam FC la kusawazisha. Yani baada ya kuona kwamba okay, wanatoka, anatoka Zimbwe, anatoka Shomari, si ndio? Spear Junior na Shamo wanabaki wawili tu.
Ndio.
Nani ana sprint kwenye flanks? Nani anapata zile half space ambazo watu wanapita pale? Anamuingiza nani? Jibril Sillah energy imepotea.
Ndio.
Tayari hawezi kufanya run kwenye ile speed. Ili afanye Jibril Sillah run, afanye running Jibril Sillah lazima awe na mpira mguuni.
Ndio.
Mwalimu akasema no, sihitaji mtu wa hivi. Nahitaji mtu ambaye anafanya running without a ball.
Ndio.
Yaani mtu ambaye anakimbia bila kuwa na mpira. Akamnyanyua Abdul Suleiman Sopu, akamnyanyua Zidane Sereri.
Ndio.
Ambao hao wanaenjoy kukimbia kwenye space bila mpira.
Ndio.
Na siku zote kwenye football tunasema kwamba mtu ambaye ni hatari zaidi ni yule ambaye hana mpira kwenye mguu wake anapokuwa uwanjani.
Ndio. Kwenye mguu
Kwa zile spaces ambazo zilipatikana baada ya Simba kuwa wanatamani tena kushambulia, mwalimu akamnyanyua Zidane, akamnyanyua Sopu.
Ndio.
Wale watu wawili ndio walikuwa key ya mbinu ya Rachid Taoussi.
Ndio.
Na I swear kama ule mechi ingezidi kuendelea dakika 15 mbele, ile mechi Azam alikuwa anashinda.
Ndio. Allah.
Nakwambia kabisa.
Zingeongezwa ngapi pale?
Yaani hata kama nasema kwamba kama ile sababu aliyoifanya Rachid Taoussi angefanya dakika ya 75 na Simba kwa anacheza vile vile, ile mechi kunaisha kwa 3-2.
Ndio. 2. Okay.
Nakwambia mimi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Tayari alishaona spaces zinapatikana. Shomari ana overlap, Zimbwe ana overlap.
Ndio.
Pale katikati anabaki Spare Junior, anabaki na Shamo.
Ndio.
Shamo hana speed, Spare hana speed.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Nani anaweza kuamudu hawa watu kwenye speed? Kumbuka wakati huo kiungo cha juu cha Simba kina Fabrice Luamba Ngoma ambaye hana speed.
Ndio. Ndio.
Jana mpaka half time alishacheza foul zaidi ya 8.
Ndio.
Second half kacheza foul zaidi ya 4.
Ndio.
Umeelewa? Anashikana nani na Yusuf Kagoma. Wote ni wazuri kwenye kugongana na watu, kwenye kublock space, lakini si wazuri kwenye kurun na mtu.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa akaingiza watu ambao wanaweza kurun kuingia kwenye spaces ambazo anaweza kawini yule mechi na akafanikiwa kwenye engo hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Mwisho wa siku Simba hakuja kupoteza. Mtu anamlalamikia Fadlu Davids kufanya sabu ni akili ya kutazama mechi ya magoli tu, sio kuangalia tactic ya mwalimu mwenzake anafanya nini.
Ala, okay.
Yaani mechi ya jana kwa mtu anaojua mpira unapaswa kumcredit kwanza mwalimu Rachid Taoussi kabla ya Fadlu Davids.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio tunafahamu individual player wa Simba Sports wako very tactic, wana energy nzuri, wana qualities, lakini walizidiwa kwa sababu ya falsafa za mwalimu Rachid Taoussi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa mimi nafikiri tungemcredit kwanza Rachid Taoussi kwa kile ambacho alikifanya jana, kwa ile sababu aliyoifanya, na mwisho wa siku akapata kile ambacho alihitaji.
Ndio. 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 Ndio.
Hajashinda mechi, ila amepata alama muhimu zaidi kwa upande wake.
Ndio. Alikuwa anahitaji.
Yes.
Bana.